Hatua ya awali kabisa lazima uvae maski, gloves pamoja na miwani kwa ajili ya usalama au kwa ajili ya tahadhari. Msikilizaji, kumbuka vifaa kinga ni muhimu zaidi kabla ya kuanza utengenezaji wa sabuni yako ya maji. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza sabuni ya maji mwanzo mwisho. Karibu subscribe kama hujasubscribe, like, share pia katika LODNESS Enterprises. Hatua ya kwanza tunamimina chumvi au sodium chloride kwenye jaba tupu. Lakini kitakachofuata tunachukua slesi tunamimina pia. Kwa hiyo tunatanguliza slesi pamoja na chumvi kwenye jaba. Msikilizaji, tuna kitabu awali ya yote cha Miliki Kiwanda Chako ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 kuhusiana na procedure zote, malighafi zote pamoja na vipimo vya utengenezaji. Lakini pia tuna programu ya mafunzo online ambayo tunayatoa na kwa wakati huu tuna ofa. Kwa unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia hizo namba za 0783500971 kupata huduma ya kitabu au kupata huduma ya mafunzo. Vitabu vyetu viko katika mifumo miwili, kuna hard copy lakini pia kuna soft copy. Kwa karibu sana. Leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji mwanzo mpaka mwisho. Kwa ambatana nasi, na kwa wewe ambao hujasubscribe basi fanya kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa LODNESS Enterprises. Baada ya kukoroga chumvi pamoja na silesi na ukiona kwamba vimeshikana vizuri, utaanza kuweka jagi moja la maji. Huku unaendelea ukorogaji kama kawaida, na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja msikilizaji. Sio kwamba umeanza kulia kwenda kushoto afu nafika mahali unageuza uelekeo, hapana. Ukikoroga baada ya kupata matokeo fulani, unaongeza tena jagi moja la maji na ukorogaji unaendelea wakati huo huo. Msikilizaji, kumbuka vipimo vyote tumekuwekea kwenye hicho kitabu, au kwa wale ambao watafanikiwa kuingia kwenye madarasa yetu watakutana na vipimo. Kila kitu hapa kinafanyika kwa vipimo. Tuna malighafi, tuna maji, vyote vinaendana kwa vipimo. Msikilizaji, kumbuka unaweza kuanza na mtaji mdogo wa malighafi hizi. Unaweza kuanza na mtaji wa 25,000, sio kitu ambacho kinagharimu hela nyingi zaidi, hapana. Unaweza kuanza ujasiriamali leo na ukapata matokeo makubwa. Baada ya kukoroga, utaacha huu mkorogo wa kwanza, then utahamia mkorogo wa pili, ambako huku mkorogo wa pili utamimina soda ash pamoja na sulfonic kwenye maji lita kadhaa. Baada ya hapo utakoroga na kuona kwamba soda ash imechanganyikana vizuri na yale maji pamoja na sulfonic. Utarudi kwenye huu mkorogo mkubwa, kisha utachukua ule mkorogo wenye sulfonic acid pamoja na soda ash na utauunganisha na huu mkorogo mkubwa. Lakini kabla ya hapo utamimina citric acid, utamimina glycerin, utamimina perfume na kisha utaendelea na ukorogaji kama kawaida. Kumbuka ukorogaji ni kuelekea upande mmoja kama kawaida. Baada ya kukoroga, hapo ndipo utachukua ule mkorogo ambao ulikoroga soda ash pamoja na sulfonic acid, then utaunganisha kwenye huu mkorogo wa kwanza kabisa. Kwa baada ya kufanya hivyo, sabuni yako itaanza kupatikania pale. Nimeweka na naendelea na ukorogaji kama kawaida na kama inavyoonekana katika video. Kwa msikilizaji, unaweza ukafanya maamuzi leo ya kupata nakala yako ya kitabu au ya kuingia katika madarasa yetu ya WhatsApp ili uweze kujifunza zaidi, ili utakapotengeneza bidhaa basi utengeneze bidhaa ambayo ina ubora, ambayo haitaleta athari kwa watumiaji, bali itakutengenezea mazingira mazuri ya soko. Kwa hiyo niwakaribisha kwenye ujasiriamali. Baada ya hapo utakoroga, utafunika kwa masaa mawili, sabuni yako itakuwa tayari.